Halo,
Eh,
mambo mpenzi,
poa.
Uko poa? Nimefurahi sana kunipigia simu, maana niko nakuwaza kweli yani.
Niko poa.
Umelala nini?
Nipo ila najisikia vibaya.
Nimekumisi mpenzi wangu, natamani leo hata uje tukae pamoja.
Nataka nije kwako?
Eh, nataka uje kwangu mpenzi.
Basi sawa, ila sikia sasa, ukitaka nije nitumie bodaboda, maana mimi najisikia vibaya.
Baby, kuhusu hilo usijali, mimi tena nitakufanyia vyote
Amna bwana, uje unibebe tena, sitakuwa aibu. Kwa nitumie bodaboda, mimi nakuja.
Basi ya kujiandaa then nitakupa boda hapo wakufuate.
Kweli?
Kweli, sio udanganye tena, nikukumisi.
Haya poa, basi ngoja nijiandae, afu nitakupigia simu tume hilo boda. Haya poa.
Nenda line.
Mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa, ndoa ya ugatai, ndoa na mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa, ndoa ya ugaigai. Ni mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa, ndoa ya ugaigai. Ndoa ni mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa, ndoa ya ugaigai. No, ni mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa, ndoa ya ugaigai. Ndoa, ndoa.
Sasa mke wangu ndio nini hiki? Eh? Yaani mimi nafua nguo zako alafu unaona haitoshi. Yaani unakuja kuniletea na nani? Unaniletea na nguo za ndani?
Sasa cha ajabu nini hapa?
Hivi mke wangu unanichukuliaje? Yaani mimi ndo unanipa mabaki ya UTI mimi?
Kwani hiyo si kama hizo nguo unazofua hapo?
Alafu mke wangu inaonekana umenizoea. Inaonekana umefanyaje? Umenizoea. Sasa na hizi nguo hizi kaa hapo ukafue na wewe.
Maji?
Njoo ukae ufue nguo zako.
Kwa hiyo unanikoromea, si ndio? Sasa utafua hizo nguo ufue.
Mke wangu, sasa sema tu naona kosea mke wangu. Hebu fikiria kama kuna rafiki yangu amepita hapa, alafu anakuta wewe umeniletea nguo za ndani. Unafikiri atanichukuliaje?
Sasa wewe rafiki yako na mambo yetu sisi yanahusu nini? Mapenzi yetu sisi hao yanahusu nini?
Basi bwana.
Hebu wewe fua hapo, ukimaliza mimi nataka kula saizi muda huu.
Mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa, ndoa ya ugaigai, ndoa ndoa.
Haya bana. Wango mambo.
Ah, poa shemu.
Nakuona unajipumzisha.
Eh, bwana nimepumzika hapa, napunga hewa. Maana mke wangu alikuwa anafuafua hivi vinguo.
Haya poa bana.
Haya, karibu tena shemu.
Utamsalimia.
Haya.
Unakimbia eh? Oa. Kwa hiyo kuta nani yani? Oa unakimbia mwanangu. Subiri. Yaani kumbe unajua kosa ulifanya. Mimi napenda ugomvi kuliko kula mwenzio. Subiri nikuwashe bangi. Baridi. Subiri nikuvutie bangi kwanza. Kiberiti sina na kufuata huko huko kwako. Shamba kinega mkubwa.
Mume wa nyumbani, mume wa nyumbani.
Karibu. Oh mama, mambo? Uko poa? Vipi, mbona uliniambia unakuja na bodaboda, mbona umekuja kwa mguu?
Bodaboda imeniacha hapo nyuma. Si unajua hapa mtaani kwenu mbea ni mwingi.
Unahakika kuna mtu ambaye hajakuona?
Sina uhakika lakini nahisi hakuna aliyemuona.
Maana huu mtaa mimi naujua. Mtaa kaza moyo.
Nakaza moyo kweli.
Sisemi
Sio poa, okay. Ingia ndani. Unajua wapambe wengi sana.
Lazima nikamwambie blaza. Blaza kila siku ananikazia. Namwambia mke wako anafanya vitu vya kijinga.
Wewe mkate andazi. Hey. Wala nikimbia kumbe unajua kosa ulifanya. Kiande mkubwa. Shamba. Wa kiande. Wewe viazi. Andazi. Ah. Oya mwanangu sikia. Yaani mwanangu naletea misi mbovu. Yaani bila mimi sasa sina nakuja, si ndio? Oya mchumba. Oya mimi akili yangu mbovu ujue mwenzio. Oya. Baridi. Sema nini? Mimi napata kiberiti mwanangu, tuachane na hayo yote. Mimi nishajua kosa lako. Mimi naomba kiberiti. Na bangi yangu hapa nataka nivute safi. Imradi nikimkamata mtumia wangu nijue adhabu gani nampa. Naomba kiberiti. Walango. Lango. Naomba kiberiti mwanangu lango.
Hayupo.
Sawa, hayupo baridi, naomba kiberiti nivute bangi yangu imradi niondoke. Nijue nitamkamata wapi. Naomba kiberiti. Ha? Ha?
Pia kweli mtaa kwa makini tena kuja. Maspai kibao.
Baridi. Subiri hapo. Michizi. Oya, mbona kiberiti yenyewe hakiwaki sasa? Au nipa kiberiti feki? Yaani kiberiti yenyewe hakiwaki rafiki yangu. Oya, wangu. Wangu.
Mume wa nyumbani, ndoini mateso ya ndoa.
Sikia mwanangu, kiberiti yenyewe hakiwaki yani. Sema tinta. Wewe mama kukimbia. Umenipa liganda ganda la ndizi sijui kazi yake kuteleza. Kiberiti chako hicho hapo mshamba. Sasa baridi mimi nitajua jinsi gani ya kumalizana na wewe baridi. Wewe mwanangu nakuja na niupiga mimi si mbovu nini yani naipeleka. Wewe mwanangu langu ndio umeakanyaga vibaya. Da. Sagodi. Samee kitu nitakachomfanya huyu mwana.
Unajua watu wengine wanakuja duniani kwa ajili ya kuwataka watu wa jinsi walivyo, ila Tinta shega baridi, nitajua namalizana naye vipi. Muni namsomea kesi mwenyewe eh, baridi. Nimekuomba ruksa.
Ndoa ni mateso ya ndoa, ndoa ya ugatai, ndoa na mume wa nyumbani.
Kwa ndio hivyo mzee wangu, kama nilivyokuambia, yani nyumbani, yani changamoto ninazo kibao sana.
Matatizo gani tena kijana wangu?
Matatizo mimi nilionayo ni matatizo ya mke wangu na mimi, kwa sababu naona tunavyoishi, yani hatuishi kwa misingi ya dini yani sasa hivi yani ni mtu ambaye yani haeleweki, yani kufua mimi, kuosha vyombo mimi, kutandika kitanda mimi. Kwa hiyo yani ule uhalisia kusema kwamba mke ni msaidizi wa mwanaume, yani ule wote ulishaisha. Yani kila kitu cha nyumbani mimi ndo nachokifanya. Yeye ni kuja muda ambao nautaka yeye anakuja analala, anasubiria chakula. Yani mpaka mimi mzee wangu nashindwa nifanye nini.
Mimi mwanangu sikumlea hivyo. Mimi mwanangu nimemlea katika itikadi za kidini, namjua. Sasa changamoto kama hiyo inapotokea, alafu ni muda umeenda na wewe umekaa kimya, kwa kweli hii mimi inaniogopesha kidogo.
Mimi mzee wangu najua sikutaka kuja kukwambia mapema si mtoto wako ananikosea wala nini. Mimi nilipenda kwanza niangalie, je, atabadilika au bado utoto ambao ndo bado unamsumbua. Lakini nimekuja kujua kwamba labda sijajua ndo asili yake au ndo anaamua nifanyie hivyo tu, sijajua.
Pole sana hiyo, kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa. Sasa mwanangu, mimi nikwambie kitu kimoja, usipoteze muda kuongea sana wakati muhusika hayupo. Wewe fanya kama nilivyokuelekeza, mshauri, ongea naye, mwambie aje nyumbani. Wewe usimwambie kwanza kwamba tunakwenda labda kwa swala gani au la. Mimi yule ni mwanangu, tajua namna ya kumrekebisha. Wewe mfanyie kama surprise, njoo naye, tutaongea tu na hakuna litakaloshindikana.
Sasa sawa, mimi nashukuru, acha nitoke.
Hamna shida kijana wangu, karibu sana.
Mume wa nyumbani.
Kama unavyojua mpenzi wangu, nafurahi sana ukiona kuja hapa nyumbani kwangu. Na waga sio poa, unanipa show ambayo sijawahi kupewa, yani toka najua wanawake, wewe ndio mwanamke peke yake ambaye unanipa show ambazo da.
Nisijekaa namwacha mume wangu, anamfanya vitendo mume wangu na kuja huku.
Ndio bana, wamie huko wamie jinsi gani ninavyokupenda, natamani sana tuishi pamoja, ila wewe unapong'ang'ania kule begi, yani sijui unamtaka nini kule. Jamaa hajui kuvaa, hajui chochote. Wewe unaona jinsi nilivyo, mtaa mzima wanawake wanajua kwamba mimi ni handsome boy, lakini nimekuchagua wewe.
Huyo ambaye hajui kuvaa ndo alionioa akaniweka ndani. Wewe unajua kuvaa, mbona umechelewa kunitafuta?
Basi nimekupata sasa hivi, kwa nini tuishi sasa hivi kuna nini?
Ah, basi ndo twende taratibu, tusipelekane puta. Siwezi tu kukurupuka kutoka kwa mume wangu kisa wewe.
Bwana, hebu achana naye, ama ku njoo huku, hapa ni kwako, muda wote ukijisikia kuja njoo.
Hilo nitalifikiria, nitajua natoka vipi, ila sio kwa sasa. Nipe muda nifikirie, nijue natokaje kule, sio tu kukurupuka.
Ina maana unipendi?
Mimi nakupenda tena sana tu.
Sasa nimekwambia mimi huko
Sasa mpaka nifikirie natokaje kukurupuka kwa mume wangu. Mimi nimeolewa baba, elewa ndoa.
Ndoa ndoa, watu wana makabila sembuse ndoa.
Kwani wasiwasi wako ni nini? Mimi si kama nitakuja. Mimi si ni wako.
Kila siku nalala mwenyewe, unalala ule bibi wako kuimba anatembea vitenge, nitakuja nimpige makofi njiani.
Mume wa nyumbani, mume wa nyumbani, ndoa ni mateso ya ndoa, ndoa ya ugatai.